Kwa ujumla wake tunao wachezaji sita hivi ambao tayari taratibu zao zilikuwa zimekwisha kamilika, si ndio? Tunaye Eric Yema ambaye yeye ni raia wa DR Congo. Tunaye Kevin Yondan, lakini pia tunaye Juma Nyoso, tunaye goalkeeper ambaye rafiki yetu
Aaron.
Aaron Kalambo, tunaye Hassan kutoka Pemba, lakini pia tunaye Duchu ambaye pia ni fullback amekuja akitokea klabu ya soka ya Simba. Lakini pia tunao vijana wengine ambao ni under 20 tumewachukua, tumewaongeza juu kwenye kikosi cha kwanza. Kwa tuna jopo, tuna watu, tuna nguvu, lakini pia tunaye Adeyum pamoja na Ditram ambao wao walifika mapema zaidi. Kwa kikosi kimekamilika. Tuko timamu, tuko kamili na uzuri tunashukuru Mungu kwamba taratibu zote zinakwenda vizuri. Idadi ni kubwa, labda kuna wachezaji wengine ambao kimsingi tumewaruhusu waondoke kwa mkopo, lakini wengine tumewaruhusu waondoke moja kwa moja. Idadi yao ni kubwa kidogo kwa maana ya kuondoa, na wengi ni wale ambao tulitoka nao kwenye championship, kwa maana kipindi hicho ligi daraja ya kwanza, kwa sasa championship ndio wengi tumewaruhusu na wengi wameondoka, lakini ambao wameondoka ambao tuliwaanza nao ni kama Idi Mobi ambaye tumemruhusu ameondoka, Oscar Masai ameondoka. Oscar Masai amekwenda Mtibwa, Idi Mobi amekwenda Ruvu Shooting, si ndio? Lakini wakina Jojo wale tumewapeleka kwa mkopo na wachezaji wetu, yuko DTB anacheza kule, wako wengine tumewapeleka timu ya Kiteyose, lakini wengine tumewapeleka pia Ruvu Shooting. Kwa kuna wachezaji wengi ni wale vijana ambao tumekuwa nao kama team kwenye championship, lakini sasa tumewapa nafasi wakacheze zaidi, wakaongeze ujuzi zaidi. Benedict Tinoko pia naye tumemruhusu kuondoka. Benedict Tinoko amekwenda Ruvu Shooting nadhani. Ni moja ya timu ambazo amekwenda kuzitumikia. Kwa hiyo kwetu sisi hatujazuia, tumewapa fursa pia wakajaribu nafasi zao huko.
Na kuna watu wengine watakuwa wanajiuliza Venus yuko wapi?
Venance Ludovic pia tumemruhusu aondoke. Yeye ameondoka kama mchezaji huru kwa maana ya maridhiano pande zote mbili, akajaribu bahati yake kwenye vilabu vingine ambavyo vimeona umuhimu wa kuendelea kumtumia. Sio ungwana. Kwanza kama wana michezo lazima tuseme kweli kilichofanyika Dodoma Jiji pale, bodi ya ligi watakuwa wameona nini kilifanyika. Haifai kwenye michezo kumdhuru mchezaji mwenzako ni kosa. Juma Nyoso tumempatia matibabu, lakini kwa tatizo alilokuwa nalo la kuchanika nyama ya juu, kwa mujibu wa madaktari wamempatia tiba na ilibidi alivyofika Geita apelekwe kwenye hospitali nyingine ambayo ni kubwa zaidi ili aende akafanywe check up kubwa. Kwa hiyo ameshonwa nyuzi kadhaa kwenye paji lake la uso. Kwa mujibu wa madaktari wamempa siku 10 kwa ajili ya kupumzika. Hii maana yake eneo la kati tena la kila ulinzi sasa linapungua nguvu. Juma Nyoso hayuko, atabaki Kevin Yondan na wengine ambao watakuwepo. Hatukufurahishwa na hicho kitendo, lakini sisi ni waungwana, hatukutaka kuweka ugomvi mkubwa dhidi ya yule mchezaji ambaye alifanya hivyo kwa Juma Nyoso, lakini lazima tukemee vikali kwamba mwisho wa siku hawa ni wachezaji wanahitaji kulindwa, wanahitaji thamani yao wapate kama wachezaji, lakini lazima ulinde hadhi ya mchezaji mwenzako, sababu haya ndo maisha yake. Soka ndo kila kitu kwake. Ukimuumiza, umemchana macho, umempasua ngeo, haisaidii chochote kwenye football. Ni kweli kama ambavyo taarifa zimethibitishwa na Geita Gold, Kevin Nashon Naftali ameondoka, yuko Afrika Kusini kwa lengo la kufanya majaribio kwenye timu ya Venda Football Academy. Hii ni timu, ni taasisi ambayo inalea vijana. Maana yake nini? Kwamba uongozi walipokea barua ya kumuomba Kevin Nashon. Sisi kama Geita Gold tunafahamu mchezaji anapokuwepo katika timu sio tu kwa sababu yupo na Geita Gold, lakini yupo pia kwa sababu ya maisha yake mengine ya nje ya Geita Gold. Kwa tulimruhusu kwa ridhaa yetu, uongozi wa klabu umeridhia na yuko atakuwa nchini Afrika Kusini. Wao wamemuomba kwa siku kama 30 hivi wakae naye, lakini kuna baadhi ya mapendekezo na sheria tumewapatia ili wakae naye. Sasa kwa hizo siku hazitofika kama ambavyo tumeelekezana, lakini tunashukuru kwa sababu mpaka sasa hivi tunawasiliana naye, anaendelea vizuri huko Afrika Kusini.
Kikubwa kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa hapa Geita tumefanya maandalizi yetu ya mwisho leo na tunategemea kuanza safari kesho Mungu akijalia kuelekea Musoma. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba vijana tumeandaa vizuri, Tuko tayari kwa mchezo. Kwanza kikubwa nasema kwamba ligi imekuwa ngumu sana na tulipambana kwa kiasi kikubwa. Niwapongeze vijana wangu, tuliweza kutafuta pointi 3, lakini malengo ni kwamba tutafute pointi 3 au pointi 1. Mwisho wa siku tupata pointi 1 ambayo malengo yetu yalitimia. Lakini kikubwa ni kwamba ukweli tulikuwa tumeshapata tayari chetu cha bilioni pointi 3, lakini katika dakika za mwishoni, dakika kama ya 92, kwa dakika za nyongeza zile, basi kidogo tukapoteza umakini pale, basi tukaweza kuruhusu ile goli.
Na tumeona kwenye kikosi chako mchezaji Kevin Nashon Naftali ameweza kuondoka, pengine kunaweza kukawa na pengo kuondoka kwa mchezaji huyu.
Of course, kwa sababu Kevin alikuwa anatumika kwa kiasi kikubwa sana katika timu yetu, karibu mechi zote ameperform, ukiondoa mechi moja tu, lakini kikubwa ni kwamba ameshaondoka, kuna jinsi, kwa sababu yote ni maisha, katika kutafuta maisha, lakini tunamwombea dua kwa alikokwenda afanikiwe. Lakini kikubwa tumechukua baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo, tumejaribu squeeze kujaribu kutengeneza yale alikuwa anafanya Nation, at least na wao waweze kuyafanya.
Mimi kwa jina naitwa Hamim Kahamba, ni mwenyekiti wa Hamasa Geita Gold. Ya sisi watu kama Hamasa tumejipanga kama tulivyojipanga kwenda mechi ya Dodoma na tumejipanga kwenda kwenye mechi ya Musoma kwa ajili ya mechi kwa kuisupport timu yetu kwa ajili ya mechi na biashara. Ya tutaondoka siku hiyo ya mechi, tutakwenda na kurudi. Nauli ni shilingi 15,000. Ya usafiri umeshapatikana kama timu inavyo ikawa gari yake tumeshapewa gari. Kwa tutakwenda kama watu wa hamasa. Nadhani watu wajiandae, tutafanya vibe kama tulivyofanya Dodoma. Ya kama kawaida unavyojua kwamba siku zote mshabiki ni mchezaji wa 12. Sisi tutachokifanya kama tulivyofanya kule kama Dodoma. Na hapa Geita tutaondoka kwa hamasa ile ile, lakini kwa sababu hapa kutoka hapa kwenda Musoma ni karibu, nadhani tutakuwa tuko wengi zaidi. Kwa hiyo tutakwenda na hali kubwa na morali kubwa, na wananchi wameshaanza kujiandikisha, wameshaanza kutoa hela zao. Of course tutakwenda tutaivamia Musoma na hakikisha tunapata pointi 3.